Welcome to the Ochieng's family. Guys, it's Mama again. Nimerudi na kitu kipoa. Today is the day. Nataka kupranka watoto wote. Mimi life yenye wameniweka, hata sukuma imenibo kwa hii nyumba, siwezi kula nyama juu wamejaa sana hapa, imenichosa. In short, nawafukuza. So najua mtafurahi na kila mtu a comment there down. Kama uko na kaswali ulize, kama uko na mafunzo kama mimi pia mnifundishe. Na ni hayo, tukutane kwa video. Nango uru.
Donge wacho ber.
Mko aje? Anyango.
Poa.
Anyango. Mama akikuongelesha tu hivi, unaacha kenye unafanya, una concentrate na kenye mama yenu anasema.
Mom, si nilikuwa na concentrate na kitu nilikuwa naongelesha mtoto.
Nataka tuombe. Salin, mia mama. Salin, nipe mama. Leta, niko na haja, nataka kuomba.
Mama.
Mungu anaomba kwa sababu gani?
Mama, today omba at this time of the day.
Mimi ndio nimefikiria kuomba kama nimekaa na watoto wangu. Haya, fungeni macho. Kaa chini, nataka kuomba.
Unaomba kwa nini? Nini?
Tunataka kuomba, fungeni macho. Baba wa ushindi, Baba wa rehema, Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego, tumekuja mbele yako jioni ya leo. Baba, nimesema ni asante kwa maisha yako, kwa uhai yako yenye umetupatia. Nataka kuongea na watoto wangu. Mungu, naomba uwe nasi. Shetani wa kuharibu maboma wenye anaweza kuja katikati yetu, Baba, apate kushindwa. Baba, na tukiongea nao upate kuwapatia hekima ya kutoka juu. Kuanzia Akeo, Rehema, Anyango, ndio nataka kuongea nao Mungu. Ushindi kuwapatia hekima ya kunisikia na kuwa na heshima ya kusikiza wazazi na wakuwe na tabia mzuri Mungu yenye wewe ndio unaleta. Na nikiomba, naomba ukuwe na sisi kwa kila jambo tutaongea hapa, upate kushinda mambo mabaya yenye yanapita hapa katikati yetu, na uwe nasi katika jina la Yesu Sauli Yesu Mwokozi wetu, tumeomba na tukuamini.
Mbona moja include? Unaombea watu watatu.
So, naombea watu watatu. Wewe ulitoka kwa hii familia.
Oh, so niende.
Hata kaa bado uko hapa. Kaa tu hapo. Nataka kuongea na watoto. Acha kunigusa gusa. Ndio hii ni kama unaharibu hii Bible yenye naongea. Ni tayari kenye naongea inahusu nyinyi. So songa mbali. Ne, wewe adhiko imi yuage. Ndio hii. Aya, sasa tunataka kusoma Kuchakruok ni Bible gani? Ile ya kwanza.
Sijui.
Kutoka.
Ati kutoka.
Kwa Kiswahili ni Kutoka.
Ya kwanza kwa kitabu gani?
Kwa Bible yoyote.
Kuna Old Testament na New Testament.
Mimi sijui story ya Bible.
Hiyo sio ya kwanza. Chakruok.
Si ndio nauliza ya kwanza cha kwa kitabu gani?
Austin, Bible inaanza na Bible gani?
Mathayo.
Unasema the first kitabu Genesis.
Genesis.
Kwa sasa unafaa kujua ni ya kitabu gani?
Hakuna hata ya vipofu imeanza na Genesis.
Enda juu. Juu.
Hakuna Bible ingine imeanza.
Mama, Old Testament iko na first book, New Testament iko na first book. Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza.
Lakini Chakruok hiyo iko kwa kila Bible.
Ah, Genesis.
So juu Mungu alianza create vitu kwa Chakruok.
Sawa mama.
So hapo tuelewane. Wewe ulianza kusoma Bible juzi na hata hujanifikia kuota, so nyamaza. Hapa kuna jambo yenye niko nayo. Hebu na mtu anitafutie hiyo Genesis 2.
Mama, soma hapo, si uko na Bible watu.
Oh.
Mama na
Hata ukiongea vibaya nimewashika leo mateka. Sijui na 2 20 sana sana 21.
Genesis.
Sasa nianzie hapo 20 hapo. Nasoma, wacha nisome vile nitasoma. Hiyo tu 21, lakini naanzia 20 hapo juu yake. Kata kamano Adam ne onge gi
Ndaka nini?
jakony mowinjore kode.
shika.
Adam hakuwa na msaidizi mwenye anafaa kuwe naye. Kuom mano, Jehova Nyasaye nomiyo nindo matut otero Adam, kendo kane onindo nogolo achiel kuom ng'edene, mi nodino kanyo gi ring'o. Eka Jehova Nyasaye noloso dhako Koa kuom ng'et mane ogol kuom Adam kendo Eva.
Mbona yako inaendelea?
Mnasikia? Kwa hivyo vile alipewa usingizi mnono, Mungu alitoa mbafu moja. Na hiyo mbafu moja Mungu after kutoa hiyo mbafu aliziba hapo na nyama. After kuziba hapo na nyama akatengeneza mke wa Adamu mwenye alikuwa anaitwa Eve. So akufika hapo tunaelewana?
Nimeona ndio hapo.
Kendo nomiyo nindo matut otero Adam, kendo kane onindo nogolo ng'etne achiel kama.
Unasoma hadi verse.
Dong mi naendelea paka penye nitafika. Eka Jehova Nyasaye noloso dhako. Kwa hiyo mbafu yake moja ilitolewa, Mungu alimtengenezea. Mwanamke alitengenezwa. Mwanamke alitengenezwa. Nataka msikie hapo. Mwanamke hakuumbwa, lakini yeye alicreatiwa. Hapo tuko sawa na nyinyi?
Kwani si ni the same thing?
Hapana. Adamu alichweyo, mwanamke alicreatiwa tu.
Aya.
Unasikia? Aliloso, kitu ya kuloso yani. Sasa nyinyi ni kitu ya kuloso. Ngetne. Adam kendo nokele ni Adam.
Mama ushaenda hadi chapter 23.
Bange 23 ndio hiyo nafika. Mwishowe Adam, Mungu alileta huyo mwanamke karibu na Adamu.
Mama, what's your point?
Adam nowacho niya, ma koro en chogo mar choka kendo ring'o mar ringra, ibiro luonge ni dhako nikech nogole koa kuom dichuo.
A man.
Adam.
Koro uwinjo wach?
What's your point?
Si unyamaze, wacha kunipeleka polepole.
Biblia nayo umesoma bro.
Muma
Ati that is why a man will leave his father and mother and will be united with his wife.
ndio hiyo.
A man will leave his mother and father to
To unite with his wife and they will become one
Nyamaza.
Wachana na Bible, mama, tuambie point yako
flesh.
Nilikuwa ikiendelea ni hivyo vile unasema.
ni nini?
So hiyo ndio sababu msichana alikuwa wache baba yake na mama yake aende ishi na bwanake.
So unamaanisha
Sawa.
Bwana pia ni hivyo.
Celine, hebu soma hiyo verse ya Bible.
So
A man will leave his parents to live with his wife.
inaendelea chini.
Si msichana.
A man will leave his mother and father.
A man.
Inaendelea ikisema hata msichana pia atafanya hivyo, si ndio Celine?
that is why a man will leave his father and mother and will be united with his wife and they will become one
Kan.
Nyamaza kwanza.
flesh.
Ehe, na woman
Hapo kwa woman, the
Shika baba.
iko endelea.
man and his wife were both naked, but they weren't ashamed of it.
Ngoja, mama, what's your point?
Well, my point, endelea, my point, endelea.
Verse 22, then the Lord God formed a woman from the rib of
Wasomi. Mam, tuambie unataka kumaanisha.
Mama, tuambie.
Simu siniharikishe hawa. Simu niache tu mnipatie time.
Si tuambie tu unataka kumaanisha.
Soma, soma, answer inakuja.
Aya, pole mkubwa.
Sema.
Wada. So the Lord caused him, Mungu aliumba mwanaume alale ndiye akatoa rib zake kwa
Sasa ndio wacha kurudia, iko hivi. Iko hivi. Mnasikia? Iko hivi. Celine, nani Akeo? Uko na miaka ngapi?
Mam, chukua aje.
20, I'm 25 na turn 26 next month. Nipe lip balm yangu.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii ndio nataka. Najua wewe. Echu. Do. Simba ywak dhi ng'i ariti. Oh, wewe umeshanijibu. Remo uko na miaka ngapi?
Mama, ni wewe ulinisahau hujui.
Hiyo sio swali, mambo na swali. Mimi nilisani kabisa kazi yangu.
20.
20.
Mimi na turn 26 next month.
Wewe uko na miaka ngapi?
Washa kuwa mama.
Mama.
23.
Halo.
Hii kitu tabu.
Halo. So, naomba. Celine aliniokoa, alikuwa anajua shida zangu. Akaniondokea kwa hii nyumba.
Wewe pia wache kusumbua watu. Si nimekupea ukatupa.
Celine alinifanyia vizuri, akaniondokea kwa nyumba.
Shika.
Akeyo, naomba kwa heshima zangu. Anyango, na kushi. Rehema, I am request.
Nitoe tu kwa mdomo yako bro.
Kwa nini nataka kuongea ndio nikutoe kwa mdomo yako?
Si nimesikia tu ukisema sana amekuondolea sijui.
Please naomba muniondoke. Nijivunie ndoa yangu. Si kwa sababu kwa vikwazo kwa hii nyumba.
Sisi ni vikwazo. Sisi ni vikwazo. Ni sisi tulisema mtutafute sisi vikwazo.
Unatutoa kwa nyumba ya baba yetu, baba yetu ametufukuza.
Hata wanaweza kufukuza wala busi mimi sitoka nyumba ya babangu.
Mkimaliza kuongea mtoke.
Hata alifanya favor kukuoa.
Wewe mama yako ashai kufukuza.
Alinifukuza nikiwa na 77.
Alikufukuza ama ndio uliamua kutoroka?
Nimesema mtoke.
Hakumfukuza mama na aliamua kutoroka na bwana yake.
Tutoke mama, tuende wapi?
Nimesema mniondoke. Aki mmesema
Itaga.
Tuende wapi?
siwezi nikakuwa na amani kwa hii nyumba.
Lakini niulize.
Hiyo mumekataa kabisa. Amani yangu ndio.
Tutoke tuende wapi?
Mimi niliuliza mzazi wangu nitoke niende wapi? Si haujasikia kwa Bible imesemekana utaenda ukae wapi?
A man will leave his father and mother to go.
Even mwanamke pia,
Mimi sijaona kwenye imeandikwa a woman.
Sawa mama, sawa tutoke, sawa tutoke tuende wapi?
even mwanamke atafanya so. Mimi nilitoka nikaenda wapi?
Ulikuwa na mtu, sasa sisi tuende wapi?
Nilikuwa na mtu ulinipea.
Unajua mtoto wangu ni mjinga sana.
Mimi after nimekopa madeni left right and kwanza hata sikangi na wewe. After nimekopa madeni left right and center kuangalia watu ndio unanifukuza time yenye niko hapa nimefungiwa nyumba. Na bado tuko na wewe hapa na hapa bumper to bumper mpaka siku yenye vitu zitarudi normal.
Lakini nimeshawaambia mimi pia natamani kukaa na bwanangu ni enjoy life.
Ah ah. Mbona mukujua hivyo before mpate watoto? Si mngeacha watoto alafu mwenjoy raha.
So nilifanya makosa kwa kukusaa.
Mbona unatufukuza?
Mumenijasia nyumba mpaka siwezi nikapumua.
Ukitafuta
Hii
Enda nyumba
watoto.
ndoa, ongea na mdomo, acha kuongea na mkono
kubwa tusijaze.
We mama, ukitafuta
kwangu.
Mama, enda nyumba kubwa tusijaze hapa.
watoto huku unajua watoto watakujazia nyumba.
Fanyeni hivi, mnaongea nonsense.
Hata mimi kenye unaongea hata sisikii.
Me I'm not desperate.
Hata mimi unanifukuza niende wapi?
Tokeni kwangu please. Mimi siwezi nikakaa na amani.
Niko hapa
Anyango tu ndio ako na pa kuenda.
miaka zingine 10 bro.
Ndio kwa kuna venye uliniletea nyumba mimi nitoka
Siwezi nikakaa na amani. Hii nyumba imekaa ya wanawake wanne. Wanawake wangapi? Wanne. Selina, asante kwa kunihurumia. Unajua vizuri msichana akisasaliwa ni abonake. Asante mtoto wangu, Mungu akubariki penye yako, hata kama unateseka, Mungu akubariki. Nao wenye wanaona kama baba ndio mwanamume yenye nafaa akae nao wote. Yaani hata hewa huwezi ukanipatia.
Sasa sikia nikupe story yangu.
Hata nikikula nyama kwata siwezi.
Mama, mbona uongei kama mzazi?
Mzazi anaongea aje?
Unaongea aje mama?
Hebu sasa mimi ni mtoto sasa ongea kama mzazi.
Mbona unawaharakisha?
Unaharakisha, wewe ulitoka na miaka ngapi?
23.
Ulimharakisha?
Ha?
23.
23. Hiyo ndio
Ilikuwa time yangu.
Selin, ulitoka na 23?
Ilikuwa time yangu.
time yako.
Sijakataa kuolewa. I am not desperate, I am not needy, I am not lonely.
For me you are desperate.
Ngoja.
Hey.
I am not needy, I'm not desperate, I'm not lonely. I am happy with myself.
But for me,
Ngoja. Me, I am happy with myself. Mwanaume akikuja sawa. Asipokuja pia maisha isonge mbele. Me, I will not kill myself.
isonge ukiwa wapi?
Mama, hebu nilipieni madeni basi niende.
Ulikopa ngapi na jina yangu?
Mama unaharakisha. Rehema ako
Hey.
Ngapi na jina yako na mpaka hizo mikopo zilikusaidia mama?
only 20. Mama, Rehema ako 20 years.
Si unasikia venye wazazi huongea?
Anyango ako 23.
Mi hata acha kuniongelelea, mi hata mi sitoki.
Akeyo 25 mama. God's time is always the best. Hakuna haja uharakishane hapa hivi, then mtoto wako aende ateseke bure.
Mwambie.
Unajua umefail kama msichana mkubwa.
Nimefeel aje?
Umefail.
Nimefeel aje mimi?
Sahi unajua God's time is the best.
Sina ukweli.
Lakini wakati wako setani time is.
That was my time. Ndio maana nilienda na hiyo miaka.
So fundisha madada zako, inatakikana msichana akianza kuenda period.
Hey.
Aya, akishamaliza shule kazi ni kuenda kwa bwana yake, wakae one flesh.
Hey. So mama, una
So hii bafu ya baba yenu tunang'ang'ania na nyinyi.
babu gani?
At least yani baba yetu tunaweza ng'ang'ania mbavu.
Ah, sina raha, sina raha kabisa.
Mama uongee kama
Kwako
Wacha kuniangalia macho ya huruma.
mzazi.
kwako marriage is achievement, kwetu si achievement. So sijui mbona tunapo kutuharakisha tuharakisha hapa tutoke kwa hii nyumba.
Naomba wewe ndio umeshanunua kiti ndogo.
Wewe
Mwambie Anyango it's not an achievement.
na bado inakuja kitu kingine kubwa inakuja.
Naona umeshanunua sofa, unataka kukua ikue set.
Iki happen. No, lakini mama hivi.
Kanyaga.
Lakini mama, Anyango ni kweli marriage si achievement.
Hata kidogo.
Ikikuja sawa, isipokuja pia ni sawa. Mungu ndiye anaandika, si binadamu.
So muongee mkimaliza.
Mimi sina haraka.
Sitaki hii set ifike set. Juu imeshafika sofa. Sofa
Na nika utachoka kutuona.
imebaki set.
Niko siendi.
Mimi by the way, mami usiniingilie, mimi siko kwa hiyo drama yako. Mimi kwa hivyo mimi unitoe hapo.
Mimi hata
Mimi
Mimi niko kwa nyumba ya
siendi.
sina drama.
Mama, hapo na
baba yangu.
Hebu kila mtu amee mguu atoke kwa mlango aone kama ataniona kwake.
umefeli. Hapo nayo umefeli. Mama, hapo nayo umefeli, umefeli kama mzazi.
Nitakuja kama mgeni. Oh, nimefeli.
Mzazi kwanza, mama ongeangi vile umeongea saa hii.
Oh, mzazi
Stella, kae
That is
anaongeaje?
chini.
Mzazi anaongeaje?
so wrong. Mama.
Nikae na wanawake paka wapate nywele ya white kwa matako na kwa kichwa.
Mi
So mama unataka aje?
ma, hii ni nyumba ya baba yangu.
Kwani mama lazima mama lazima mtu aolewe?
Hii ni nyumba ya baba yangu na sitoki anytime. Wewe ukitaka kutoka wewe uende. Mimi sitoki.
Si unajua unaongea kama umetupa mbao.
Mama, kwani lazima mtu aolewe?
Uko karibu kutupa 50.
Ndio ikuwe achievement ama lazima mtu aolewe?
Ama fundisha madada zako Msichana ni hatia kukaa kwao miaka hizo zote.
Wewe pia unasahau tulishaambiwa na villagers Celine peke yake nyuma ndiye ataolewa. So si hata sijui mbona unatuharakisha.
Mimi hiyo I will not agree. Mimi nitaolewa, lakini kama time yangu ijafika uachane na mimi.
Wewe unafaa tu ukae chini utuombee.
Wewe uombewe peke yako.
Si yuko hapa kupenda kwangu pia mimi
Mimi hata siendi.
So fanyeni hivi, fanyeni hivi.
sitaki kukaa na wewe uniambie the way I'm supposed to be married.
Fanyeni hivi niwasaidie.
Kila mtu ako na time yake.
Instead you are supposed to mimi watu wangu.
Kama akiwa tena na miaka 40, hiyo ni time yake.
Miaka
You know,
Ndiyo
40.
hiyo God forbid,
ataenda.
If ni Rehema tena na miaka 30, hiyo ni
but ni sawa.
Ndio
time yake.
Miaka unajua
itaenda.
Same na Nyango, time yake.
iko hivi, yenye imekauka mwenye ako baridi ama mwenye ako ati tuingie tu kwa maji, hiyo ni omena Mr. Daga, ati tuingie tu kwa hii maji tutakuwa juu. Alafu yule baridi akishaingia hivi anaenda paka chini ya baharini, huko chini kwa maji. Ndio wewe. Wewe sasa hii unajivunia ndoa,
Unajua je anajivunia?
unajivunia ndoa,
Unajivunia, hebu nisiongee.
Hebu amalizie.
unajivunia ndoa. Hata kama ni kuteseka, kuteseka ni kwa muda.
Najivunia ndoa.
Kuna siku Mungu atakushika mkono.
Amen.
Juu Mungu alisema bibi na bwana wakae wakuwe one flesh.
Amen, hiyo nayo amen.
Sasa hao wote watatu flesh yao iko wapi?
Na kama flesh yangu iliharibika.
Hii hapa kwa mbavu ndio kidogo tu naona yangu ilivunjika.
Hata bibi yangu ilisahaulika. Lakini acha nikwambie mama, mimi si eti nakaanga na wewe, mi live alone. Niko hapa kwa sababu situations. Na hizo situations, you are part of the situations. Wazazi, you are part of it. Na madeni. So juu nimefungiwa nyumba, kwenye ninaweza kimbia ni kwa wazazi wangu. Sitoki.
East, west, home will always be the best.
Sitoki mama.
Mimi
Celine,
Siku yangu ya kuolewa ikifika msichana,
hakuna kwenye nishaenda na sitoki.
Utatoka.
nitaenda.
Na hata mashetani watakataa.
Hata watakataa kwa sababu hata mimi I want to be married, lakini before ifike aki I will not force myself. So if you have a problem with that, start dealing with it, because me I'm not going anywhere.
sikieni, sikieni. Maisha ni watu wawili, imeandikwa kwa Bible. Huyo ataacha mama na baba, si ndio? Ile umesema si unisikie?
Mama, kwani lazima mtu aolewe?
Basi enda wapangie room, wafanye,
Ausikii mimi nimefungiwa nyumba juu ya makosa yenu.
enda wapangie makosa yetu kwa kukuzaa. Hiyo ndio makosa nilifanya.
Mbona sasa ukijua ulituzaa mbona unatufukuza? Ulikuwa unajua utatufukuza ikifika mahali.
Nilikuzaa ufike miaka yenye nilifika, utoke kwangu, si kukuzaa ukuwe flower ya kwangu, ati nikuweka kwa ukuta.
Mama hapana. Mzazi hakwangi hivyo. Kwanza mama hapana. Umefail kama mama.
Wacha ni fail kama mama, nitaona vile wewe utabahatika.
Umefail. Mama sasa mbona sasa unaniweka hapo?
Mimi hata hizo story hazinibambi. Hebu mimi niende nilale.
Si mimi nasema ukweli ama?
Hakuna penye naenda kulala wapi?
Ah, mimi naenda kulala.
Tokeni muende. Please, hata siwezi nikanu, hata kama sina pesa, siwezi pata kakuota.
Mama usiniangalie wada, mimi niko na kwangu, mimi usiniangalie.
Na mbona uko na mdomo mrefu kama ya shetani?
Ni juu mama, ni juu unaongea kama mtu mwenye hajazaa. Unaongea aje?
Iko hivi.
Wewe unaona kama mezani kama tulokota soko.
Mimi hata sijui niliwapata wapi. Fanyeni hivi. Please, mnipatie peace of mind. Mnaweza fikiria mama amenyamaza ati anasikia mzuri, kumbe ni huzuni ndio ako nayo. Juu ameshindwa, angesaa wasichana na vijana, wasichana wangeoleka na mandugu zao.
Mama, kwani ilikuwa lazima utuzae sisi?
Hatukutuma application.
Hiyo ni swali unauliza?
Hatukusema utuzae.
We did not send application.
Hiyo unauliza?
Eh, hatukutuma application.
Hiyo ni fault yako na baba, sio sisi.
Ah.
So sisi tuko hapa.
Wewe maji.
Mama, itabidi tu mzoee.
Wewe uko hapa tena umetoka kwa bwanako?
Ah, mama.
Wewe pia umetoka kwa bwana uko hapa? Sijui.
Mama anataka aje?
Ni kama saizi Milo, mama yake anza kumkazia, ni kama Milo alituma application akasema I want to be born. Nitafute unizae. We did not send an application.
Yaani swali ni mnataka mnikule paka mafupa ya mwisho ndio mniache nyumbani kama naenda na kijiti, ndio mfurahie mlizaliwa na mwanamke bomba.
Mama, ni nini ya kulia?
Hivyo ndio mnataka mnikule tu mpaka last mfupa yangu yenye iko kwa mwili yangu, ndio nikienda nyumbani mnajivunia mko na mama, lakini mmekula yote, hakuna hata saving yenye ameweka shilingi 5 ya kukula baadaye.
Unataka aje?
Sasa before tupate mama, sitaki kuongea vibaya.
Hiyo ongea tu, ningesave hata wewe ungesave, hata wewe ungesave.
Haunge save. Mbona huku save? Mbona huku save before tupate?
Oh, siku save.
Saizi after mumeshatupata ndio unaona tunawazuia kusave.
Ndio maana mnataka kukula paka bone zangu.
Hata mimi si nimeona nizuia kusave. So mbona yenyu ni different?
Oh, juu unalea nani?
Mama.
We?
Unalea nani?
Mama.
Unalea nani? Ndio usiseme.
Mama hapo hata usiongee.
Kacheni mtoke hapa kwangu.
Hapo mama hapana.
Sijui niwafanyie nini ndio mtoke.
Hapo naye siwezi nikubaliana na wewe.
Nimewauliza.
So mama, unataka waende wapate mabwana wabaya wenye bado mtu haiko mama
Mimi hata tu ninyamaze. Let me rest my case.
Juu mimi nilipata ndugu ya Yesu.
ready, si ndio?
Hao wataki kuenda kuoleka, juu mimi nilioleka kwa ndugu ya Yesu.
Mama, people are not the same. Mama, people are not the same.
Nasikia vizuri sana.
People are not the same and God's time is always the best. Time yao ijafika na ikifika mama wataenda hata bila hata kuambiwa.
Zote zote ni sawa, lakini ya 10 mimi nilioleka na ndugu alikuwa na Yesu alikuwa na ndugu yake. No, mkikubali munipatie Heshima zangu.
Mimi utakaa na mimi mpaka siku yenye nitalipa nyumba yangu.
Mimi ni kama nilioleka niteseke na watoto. Mumekula paka bol zangu sasa nafaa nitembee na kijiti. Mnataka niende pale nyumbani nikianikwa. Raha yenye niko nao nilizaa watoto wenye wamekwama kwangu bila kutoka.
Eh, wataongea tu.
But ni sawa.
Kila mtu ako na nyumba ya kwake, wa focus na ya kwao. Ya
Mimi ukae ukijua
Ni sawa.
mwingine wanaingililia aje?
Fanyeni vile mnataka.
ni siku yangu
Mi nayo sitoki, lazima ninasomea huku, ninaanza kufanya kazi huku ndo nitoke.
Kusoma yenye imebaki mtapeleka na bwana yako.
na mi ukae ukijua mpaka siku yenye nitalipa deni, nilipe nyumba, nifunguliwe, ndio nitatoka.
Sitoki.
Na about marriage, I'm not rushing, I'm not in a rush.
Yeye mwenyewe anaongea hapa.
I do not want to make the wrong decision.
Na mimi niko hapa.
Usimake, don't make.
Zoea. Mimi nimeenda kulala.
Don't make.
Na mimi niko hapa.
Hakuna penye unaenda, kaa hapa.
Sitaki bwana.
Ah.
Nalea mtoto wangu nitafute pesa. Bwana kwa nyumba ya mama yangu.
Unalea ukiwa wapi? So fanyeni hivi, kenye nimeona kuanzia mtoto wangu wewe, nilikuwa nafikiri uko na akili na uko na unaoganga nyamazeni.
Mama, mimi niko na akili.
Unaoganga lakini ukaushi kichwa. So unashindi kama nyamaza.
Mwambie kama Babu Owino, don't me pump knowledge into your empty brain.
Nyamaza. Kaa hapa. Unashindi kama kichwa yako iko baridi. Juu unaoga na unasahau kukausha.
Kwa makosa yangu ni gani? Juu nawaambia ukweli
Ndio hiyo.
Achana na mama Sele.
ama?
Ya, na wewe hata you are good for nothing. Uko mrembo lakini urembo yako hata kuna kenye inasaidia hivi. Mwingine ndio yule. Unaona, mwingine ndio huyu anahesabia.
Mi nitoa hata kwa mdomo yako bro, mi siendi.
So fanyeni hivi. Mkwame kwa hii nyumba, mkwame kwa hii nyumba, mimi natoka naenda nyumbani.
Sawa mama.
Lakini ilikuwa prank na nimejua penye akili yenu iko. Mimi nimewacha kwa hii nyumba. Bye.
Wakuenda wataenda, wakudumu watadumu.
Ni prank.
Prank tu, wacha.
Prank na umesema sikusaidiangi. Mama sikusaidiangi.
Ni prank, mimi sijui.
Rema, Sele sisaidiangi nyumba.
Wachana na mama yako. Ajiongea kama mzazi, wachana na yeye. Chana itamlamba tu yeye mwenyewe.
Ni sijaongea kama mzazi. So nyinyi kaa hapa. Kaa hapa, swali ni hii.
Wapi simu yangu?
So wewe utakwama hapa miaka yote ndio unisaidie.
Mimi sina, I'm not desperate.
You are desperate for me.
We are not we yo
I'm not desperate and I am not needy. I'm not even lonely.
Na ni prank nimewapata juu nimeona hii samaki, hii mboga nakula kwa hii nyumba bado inawafurahisha.
see you. Ma, wanaume wanakufurahisha.
Mi bado saizi nataka kufocus na weight loss na kulipa madeni.
Umekataa kutoka.
Ma, ma,
Wewe tafuta tu mabwana, wakikuja wakuje.
Eh?
sisi mwanaume anakufurahisha na nini?
Kenye ilikufurahisha nawe ukapata mailo.
Unapenda tabia. Mbona unapenda tabia mbaya?
Sasa hiyo swali wewe mwenye guys, kamera iko pale.
Tabia.
Guys, kama mwenye amesaa ananiuliza hiyo swali jinga. Hebu ujikompare, hebu toa hii kiatu yangu, ungemjibu aje?
Unaniumiza.
Ungemjibu aje? Ati mwanaume ananisaidia na nini?
Unapenda tabia mbaya.
Kenye nilimsaidia nayo akisema hiyo.
Sasa mwanaume unafurahishwa na nini kwa ndoa?
Sasa
Mimi ni vile, no, the way we understand one another.
tabia mbaya.
Afadhali yako sika ya mama.
Habari tabia mbaya.
Tabia mbaya gani? Sasa mwenye amesaa ananiuliza hiyo swali, wewe ungemjibu nini?